Hello subscriber, leo naenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya setting za password yako katika kompyuta, namna gani unaweza kutengeneza password, namna gani unaweza kuchange password. Cha kwanza kabisa utaenda kwenye control panel katika kompyuta yako. Ukienda pale utakuja hapa hivi kwenye hivi vimtu kama viwili, wa kike kama cha kike na cha kiume. Utaingia hapa kwenye change account type. Baada ya hapo utaonesha hii picha hii. Kwangu mimi niliweka picha kama admin wa kompyuta yangu. Kwa hiyo uta double click kwenye hiyo icon yako kulingana na kompyuta yako ilivyo. Kisha click hapo, hapa hivi kwenye kompyuta yako italeta maneno kama haya, make changes to, ambavyo utakuwa umetengeneza wewe kama admin. Kwangu mimi nimeweka kama mfungo account. Sawa. Then hapo utaona kuna kuchange account name, kuna kuchange password, kuna change the account type, manage another account. Hapa kwenye change account name unaweza kuchange name ya kama admin wa kompyuta. Mfano kama hapo hivi mimi kwenye mfungo hapo naweza nikachange nikaandika kitu kingine chochote kile na isionyeshe tena mfungo. Sawa, lakini leo naenda kuelekeza namna gani unaweza kuchange password. Uta double click hapo kwenye password. Alafu itakuomba current password, utatype password ambayo ulikuwa unatumia kwa wakati ule. Tutatype kama ifuatavyo. Baada ya hapo utaweka password ambayo unayohitaji wewe mwenyewe. Sawa. Baada ya hapo uta confirm, utairudia tena password ambayo unayoitaka kwa wakati ule. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye hints, imekuweka types password hints. Password hints hapa nini maana yake? Hapa inakuomba kwamba kama ambapo utajaribu labda kuweka password umesahau, labda una msongo wa mawazo umesahau password, una type password na goma, itakuwa ye kompyuta yenyewe itakupatia hints kwamba password yako bwana inaanzia na hii hapa neno ila hapa, then utakumbuka. Hasa utaweka wewe mwenyewe kitu ambacho unahitaji. Hasa hapo mimi nimeweka password nyingine na hint yangu mimi naweza nikasema kwamba ni as. Sawa. Baada ya hapo uta change password, utaklik kwenye change password, itakubali. Baada ya hapo utazima kompyuta yako, utawasha, utaingiza password mpya ambayo utakuwa umeshafanyia marekebisho. Asante kwa kuangalia, kumbuka kusubscribe na kufungua sehemu ya kengele ili uwe unapata notification mapema zaidi katika swala ambalo tutakuwa tunaongeza katika chaneli yetu. Asante na shukuru.